Vita vya Ukraine vyaubebesha Umoja wa Ulaya zigo zito la madeni. Umoja wa Ulaya umelazimika kubeba zigo zito la madeni kutokana na kuifuata kibubusa Marekani katika kuiunga mkono Ukraine kwenye vita na Russia. Kitengo cha huduma ya utekelezaji wa nje ya Ulaya kimegusia hatua ya nchi za bara hilo ya kuanza tena kuisheheneza Ukraine kwa silaha na kusema kuwa Umoja wa Ulaya hivi sasa una zigo la deni la zaidi ya euro bilioni 7 kutokana na kuipelekea silaha Ukraine. Licha ya kwamba hali ya Ukraine iliyosambaratishwa vibaya na vita inazidi kuwa mbaya, lakini kitengo hicho cha EEAS cha Umoja wa Ulaya kinatayarisha mpango mpya wa kuipa Ukraine misaada zaidi ya kijeshi na kuruhusu wanachama wa umoja huo kukwepa kura ya turufu ya Hungary dhidi ya misaada yao ya kifedha kwa Kiev. Kupitia mpango huo mpya, Umoja wa Ulaya unakusudia kuipa Ukraine msaada mwingine wa bilioni 50. Hii ni katika hali ambayo huko nyuma Hungary ilitumia kura yake ya veto kuzuia kutolewa msaada huo wa kifedha kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto alisema siku ya Jumatatu kuwa nchi hiyo haitoshiriki katika kufadhili usambazaji wa silaha kwa Ukraine, lakini haiwezi kuingilia masuala ya nchi nyingine zinazonuia kushiriki. Kwa upande wake, Joseph Borrell, mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya, amedokeza kuwa tangu vita vya Ukraine vilipoanza, Umoja wa Ulaya umeshaipa Ukraine msaada wa kijeshi wa euro bilioni 30 na kuongeza kuwa katika kipindi hicho nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya pia zimetoa mafunzo kwa wanajeshi 40,000 kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Russia yasema Marekani inatumia vita vya Ukraine kama mradi wenye faida. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa Marekani inaona vita kati ya Russia na Ukraine kama mradi wa faida na kusema Moscow iko tayari kwa mazungumzo na Ukraine kwa ajili ya kumaliza mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amewaambia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba misaada ya magharibi kwa Kiev inatatiza juhudi za kutafuta suluhisho la amani kwa mgogoro wa Ukraine na kwamba Kiev inashambulia kwa makusudi malengo ya raia. Lavrov amefananisha msimamo wa Marekani katika kutoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine na mradi wa biashara wenye faida na kusema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amejikita zaidi kwenye suala la kuendelezwa misaada kwa Ukraine kama dhamana ya kuunda nafasi mpya za kazi nchini Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ameongeza kuwa msaada wa kifedha wa Washington kwa Kiev sio ufadhili wa vita, lakini ni mradi wa biashara wenye faida, na mfano wazi wa ukweli huu ni kukabidhiwa kwa ardhi ya Black Earth kwa mfanyabiashara wa Marekani George Soros kwa ajili ya kutupa taka kutoka kwenye viwanda vya kemikali vya nchi za Magharibi. Sergei Lavrov amesisitiza kuwa Ukraine inauza baadhi ya silaha za Magharibi kwenye soko la magendo na ni vigumu kufikiria kwamba nchi za Magharibi hazijui suala hili. Wakati huo huo, mkuu wa shirika la intelijensia la Russia amesema Marekani imeanza kuunda serikali ya kikoloni nchini Ukraine inayojumuisha wanasiasa wa ndani ambao wamekula kiapo cha utiifu kwa Washington. Sergei Naryshkin amefafanua kuwa serikali ya Marekani imemtaka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwafutilia mbali makumi ya maafisa wa ngazi za juu ambao Washington haiwaamini tena katika nyadhifa zao kwa visingizio mbalimbali. Kwingineko, takriban watu 7 wameuawa na majengo kadhaa ya ghorofa yameharibiwa baada ya makombora inayodaiwa ya Urusi kushambulia miji mitatu ya Ukraine ikiwemo miji yake miwili mikubwa Kharkiv na Kiev. Mashambulizi hayo yametokea baada ya Urusi kuukataa mpango wa amani uliopendekezwa na Ukraine na washirika wake wa Magharibi unaonuia kuvimaliza vita vya karibu miaka miwili. Maafisa wamesema kuwa mashambulizi hayo yamejumuisha mabomu ya kuongozwa na yenye ufanisi mkubwa wa kulenga shabaha katika kile Umoja wa Mataifa ilichoeleza kuwa ni mashambulizi makubwa zaidi tangu mapema mwezi Januari. Jeshi la anga la Ukraine limesema mfumo wake wa ulinzi ulifanikiwa kuzuia makombora 21. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 10,000 wamepoteza maisha na karibu watu 20,000 wamejeruhiwa tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 2022. Lakini Urusi haijathibitisha hili, bali inasema hizi ni hujuma za Ukraine ili kuweka sawa kwamba raia wa Urusi waliuawa zaidi ya 27, hivyo na Urusi imelipa kisasi kwa kuua raia wao, na wamesema huo ni mtego. Kwingineko pia, Urusi imesisitiza katika Umoja wa Mataifa kwamba haijawaondoa kwa nguvu watoto wowote wa Ukraine kuwaleta nchini mwake tangu ilipomvamia jirani yake Februari mwaka 2022. Urusi imesema hayo baada ya kuulizwa na kamati ya Umoja wa Mataifa juu ya haki za watoto kutoa idadi kamili ya watoto waliopelekwa Urusi kutoka Ukraine au katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine tangu uvamizi ulipoanza. Ukraine inakadiria watoto 20,000 wa nchi hiyo wamepelekwa kwa nguvu nchini Urusi mwaka 2023. Mahakama ya kihalifu ya ICC ilitoa waranti ya kukamatwa Rais Vladimir Putin kwa uhalifu wa kivita ikimtuhumu kuwapeleka Urusi kinyume cha sheria watoto wanaotoka Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema majaribio ya Ukraine ya kudai maeneo ya Urusi hayana msingi. Ametoa maoni hayo alipoulizwa na mwandishi wa habari wa kampuni ya televisheni ya jimbo la All Russian na kampuni ya utangazaji ya radio Pavel Zarubin ikiwa madai ya eneo la Ukraine dhidi ya Urusi yanapaswa kuchukuliwa kama upuuzi. Msemaji huyo pia amesema madai hayo ni jaribio tu la kuficha matatizo ambayo yanajijenga kwa Kiev, kulingana na picha za mahojiano ambayo Zarubin alichapisha kwenye chaneli yake ya Telegram. Peskov alisema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anafanya kuiweka kwa upole upuuzi usio na mantiki ya kiitikadi kama inavyoonekana kwake, hatua kwa kujaribu kutangaza madai kadhaa kwa maeneo ya Urusi. Kwingineko, mashambulio ya makombora ambayo vikosi vya wanajeshi wa Urusi wamefanya kwenye vituo vya kijeshi vya Ukraine huko Kiev na Kharkov haipaswi kuzingatiwa kama jibu kwa shambulio kuu la hivi karibuni la jeshi la Ukraine dhidi ya raia huko Donetsk. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Alipoulizwa ikiwa shambulio kubwa la kombora la Urusi linapaswa kutazamwa kama jibu kwa shambulio la Ukraine, alijibu kwa hasi. Tunaendelea na operesheni yetu maalum ya kijeshi tofauti na serikali ya Kiev. Vikosi vyetu havilengi vituo vya kijamii, maeneo ya makazi na raia, Peskov alisema. Kulingana na yeye, hii ndiyo inatofautisha wazi askari wa Urusi kutoka kwa vikosi vya Kiev. Vile vile, maeneo ya mamluki wa kigeni yameharibiwa kutokana na mashambulizi huko Kharkov siku ya Jumanne. Mwakilishi wa huduma za dharura anasema kupitia vyombo vya habari vya kimataifa. Anasema jana usiku mashambulizi yalifanyika kwa mara nyingine kwenye eneo la mamluki huko Kharkov. Bado haijafahamika kwa uhakika watu hao walikuwa raia wa nchi gani, lakini habari hii inafafanuliwa sasa. Kumbuka siku ya Jumanne mchana, meya wa Kharkov Igor Terekhov alisema kupitia Telegram kwamba mfululizo wa milipuko imetokea Kharkov, mashariki mwa Ukraine. Kulingana na shirika la habari la Ukrinform, angalau milipuko 8 ilitokea Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ugavi wa silaha za magharibi kwa Kiev na silaha zinazotolewa na Ufaransa haswa sio tu kwamba zinashindwa kuilinda Ukraine, lakini pia kusaidia kuchochea mzozo na kusababisha uharibifu mkubwa wa nchi hiyo. Mbunge na kiongozi wa bunge la Ufaransa kupitia vuguvugu la kisiasa la French Arise, Nicolas Aignan, anasema kupitia channel ya television ya Senate ya umma, kupitia TV ya umma ya nchini humo. Anasema, ninapinga vikali utoaji huu, alibainisha, kwa kuendesha vita vya makala visivyo na maadili huko. Hatutetei Ukraine, tunaipeleka kwenye uharibifu. Kwa mujibu wa mbunge huyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendelea na mzozo huo kwa amri ya Marekani. Utawala mbovu wa Zelensky unaendelea na vita chini ya shinikizo la Marekani ambao wanafurahia tu kuona Ulaya ikiporomoka. Tunalipa gesi kwa bei mara 4 huku tunakabiliwa na matatizo ya kiuchumi na kilimo, ambapo hali ya Ukraine inaweza kuwa yametatuliwa kupitia makubaliano. Alisisitiza kuwa nchi za magharibi huchochea mzozo licha ya kujua kwamba kila kitu hatimaye kitakuja kwenye mkataba na Urusi. Aidha, alitaja madai ambayo mara kwa mara yanasikika katika nchi za magharibi kwamba Urusi inapanga kushambulia mataifa Baltic na Poland kuwa ni hadithi tu. Moscow imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba uungaji mkono unaoendelea wa magharibi kwa Kiev hautaathiri utekelezaji wa Urusi wa malengo ambayo imejiwekea kwa operesheni yake maalum ya kijeshi. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov haamini kwamba hali ya Ukraine ingekuwa tofauti iwapo Donald Trump angechaguliwa kwa rais wa Marekani, kwa sababu uharibifu wa msingi wa uhusiano kati ya Urusi na Marekani ulianza chini ya rais wa Marekani George W. Bush. Anasema, siamini kuwa kuna tofauti yoyote kwa sababu msukumo wa kuharibu uhusiano wa Urusi na Amerika, msingi wa uhusiano huu pamoja na makubaliano yote juu ya utulivu wa kimkakati, usawa, kuaminiana, ukaguzi, uwazi na kadhalika, kujenga imani, haya yote yalianza kuharibiwa na Rais Bush Jr. alipomwambia rais wa Urusi Vladimir Putin, unajua ninaacha mkataba wa ABM, Anti-Ballistic Missile. Kiongozi mkuu wa Urusi mwanadipu wa Anti-Ballistic Missile. Kumbuka mnamo Disemba 13, 2001, rais wa wakati huo Marekani George W. Bush alimjulisha mwenzake wa Urusi kuhusu kujiondoa kwa upande mmoja wa Marekani Kutoka kwenye mkataba wa ABM wa 1972. Miezi 6 baadaye, Juni 13, 2002, hati hiyo iliisha muda wake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, watu wasiojulikana wa Ukraine wametuma vitisho vya kifo kwa waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto kabla ya safari yake ya Uzhgorod kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba. Licha ya hayo, Szijjarto amesema anakusudia kufanya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine kama ilivyopangwa Januari 29. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels, Szijjarto anasema kwamba vitisho vya kifo kutoka vyanzo vya Ukraine vilikuja kupitia ubalozi wetu mjini Kiev kwa lengo la wazi la kuweka kivuli kwenye mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje Jumatatu ijayo na kuuzuia kufanyika. Mamlaka ya Ukraine imehakikisha kwamba usalama utaimarishwa ili kuhakikisha kuwa mkutano huo unafanyika, waziri huyo alisema katika mkutano na waandishi wa habari uliotangazwa na kituo cha television cha M1. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak anatarajiwa kuhudhuria mazungumzo hayo na Szijjarto pamoja na Kuleba. Maandalizi ya mkutano kati ya waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky itakuwa moja ya mada ya mjadala huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, taarifa kuhusu mazungumzo ya amani yanayotoka kwa nchi hizo zinatoa silaha kwa Ukraine si lolote bali ni hujuma za kisiasa. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova anasema ni sawasawa na moshi na vioo. Anasema wakati wa matamshi kuhusu mazungumzo ya amani yanapotoka kwa taifa, serikali au maafisa wa nchi ambayo inatoa silaha kwa serikali ya Kiev kwa ifadhili, haijalishi ni jinsi gani, kutuma silaha zake au kununua Sovieti ya zamani, kutengeneza silaha kutoka nchi za tatu na kuzikabidhi kwa utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, au kuifadhili na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Tunaelewa ni nini hasa, ni kuhusu kuhusika katika kuendelea kwa operesheni za kijeshi upande wa utawala wa Kiev. Mazungumzo yoyote kuhusu baadhi ya mipango ya amani si lolote ila moshi na vioo vya hila vya kisiasa, mwanadiplomasia huyo aliambia radio ya Sputnik. Zakharova alisema kuwa haiwezekani kushiriki katika mchakato wa mazungumzo na wale wanaotoa silaha kwa serikali ya Kiev ambayo imejitolea kwa ugaidi kama njia kuu ya kutekeleza vitendo vyake vibaya. Vile vile inaelezwa kuwa Ukraine inapoteza na uvamizi wake umeshindwa. Wa Ukraine hawana cha kuchukizwa nao. Slovakia imekuwa ikiwapa msaada mkubwa na watu raia wa Slovakia tayari wamechoka. Huu msaada zaidi kwa Kiev hautasababisha chochote isipokuwa umaskini na kifo. Mbunge wa Social Democratic kupitia Baraza la Kitaifa la Slovakia ambaye pia ni naibu spika Lubos Blaha anasema. Blaha alieleza msaada wa kifedha unaopelekwa Ukraine na EU ni kama kumwaga mabilioni kwenye shimo jeusi, kama alivyoita Ukraine moja ya nchi fisadi zaidi duniani. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.